Karibu kwenye meza ya Vickdimpoles, na kama unavyojua tumekuwa tukiangazia makala ya 1982 attempted coup attack katika taifa la Kenya, na unapata kwamba waliokuwa nyuma ya hili miongoni mwao alikuwa ni kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Kwa yule ambaye hauna taarifa ni kwamba tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 1982 serikali ya mzee Daniel Arap Moi ilijaribu kupinduliwa na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na Kenya Air Force, na hili lilitokea kwa sababu serikali hiyo ilisemekana kuwa serikali ya udikteta ambayo ilikuwa ikiwanyanyasa wananchi zaidi, na kwa hilo unapata kwamba Kenya Air Force waliweza kushirikiana na Raila Odinga ili kuhakikisha kwamba wanaitupilia mbali serikali hiyo, na Raila Odinga aliweza kupewa jukumu la kuhakikisha kwamba anawaelimisha Wakenya kuhusu umuhimu wa uhuru wa kuongea na kila kitu. Unapata kwamba kutokana na hili jaribio lao liliweza kufeli na Daniel Arap Moi aliweza kuchukua hatua zinazofaa kwa wale wote ambao walikuwa wanajaribu kufanya jaribio hili la kupindua serikali yake. Na unapata kwamba walioathirika ni pamoja na Raila Odinga ambaye aliweza kuhukumiwa kifungo cha ndani kuanzia March 1983. Na unapata kwamba kutokana na hilo Raila Odinga aliweza kufungwa kwa miaka zaidi ya 7. Akiwa kwenye gereza hakuruhusiwa kukutana na mtu yeyote, na unapata kwamba alikuwa anajihusisha na kazi za hapa na pale, ila hakuweza kuruhusiwa kutembelewa na jamaa pamoja na marafiki. Raila Odinga kwenye biography yake ameweza kuandika kwamba kipindi hicho alikitumia kusoma vitabu vingi sana ambavyo alimtumia mke wake Ida Odinga, pamoja na kusoma Biblia kwa undani na Quran ili kuelewa masuala ya dini. Lakini anasema kwamba kipindi hicho hakikuwa rahisi kwake kwa sababu akiwa gerezani aliweza kupata athari nyingi za kiafya ambazo zimeweza kumwathiri mpaka sasa hivi. Kumbuke kwa sasa hivi macho ya Raila Odinga huwa yanakuwa na shida sana. Kwa sababu gani? Unapata kwamba kila anapozungumza hapatani sana na mwangaza wa taa. Unapata kwamba mara kwa mara macho zake huwa zinatoa machozi, na anasema kwamba hizi ni athari alizopata akiwa katika eneo la Kamiti Maximum Prison. Vilevile anasema kwamba kuna vipigo ambavyo walikuwa wakipigwa wakati huo na mpaka sasa hivi huwa anayapata maumivu katika mwili wake, na anasema kwamba watu wa Moi walichangia zaidi katika kumtesa na kuhakikisha kwamba hakuwa na amani wakati ambapo alikuwa akihudumu kifungo chake. Kingine cha kuhuzunisha ni kwamba kipindi Raila yupo gerezani, unapata kwamba mamake mzazi aliweza kuaga dunia, na unapata kwamba Raila Odinga hakuweza kulijua hili hadi ikapita miezi kadhaa alipoambiwa kwamba mamake mzazi aliweza kuaga dunia. Cha huzuni ni kwamba Raila Odinga hakuweza kufika katika mazishi ya mamake mzazi ili kumpa heshima za mwisho. Na kingine ni kwamba wakati Raila Junior anazaliwa, Raila Odinga hakuweza kumuona akiwa mchanga. Unapata kwamba amekuja kumuona Raila Junior akiwa na miaka kadhaa baadaye, na hii ni baada yake kuhudumia kifungo chake kwa takriban miaka 7. Lakini yote 9 10, Raila Odinga akizungumza katika mazishi ya Daniel Arap Moi aliweza kusema kwamba walisameana, japokuwa aliweza kumtesa sana kipindi kile ambacho alikuwa gerezani. Unapata kwa sasa hivi huwa anakabiliana na masuala mengi ya afya ambayo yalianza kipindi alikuwa amefungwa katika gereza la Kamiti Maximum Prison. Kwa wewe ambaye hufuatilia taarifa hii ya Raila Odinga, una maoni yapi? Unahisi kwamba Raila Odinga anapaswa kupewa statue yake na kutambuliwa kama hero mmoja katika siasa za taifa la Kenya? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe. Na je, unaichukuliaje serikali hii ya nguli Daniel Arap Moi? Je, alikuwa ni dikteta ama alikuwa anafanya kazi yake tu ya kuhakikisha kwamba analiendesha taifa la Kenya vizuri? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel ya Vickdimpoles ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Na bila shaka tutaendelea kufuatilia makala ya siasa za taifa la Kenya na ujio wote wa kile ambacho kilitokea miaka zilizopita. Utakuwa unapata updates zote kwenye channel hii unayoipenda. Tupatane tena muda si mrefu kwenye taarifa zingine za historia ya Kenya, au sio? Ni mimi wako Vickdimpoles. Peace.